Bibi akaniacha, bibi si aliniacha na akaenda akaolewa mahali kwingine na watoto wakatoroka.
We, aki Kanyari ni kama ako na depression manze. Hebu tuombee Kanyari. Ni nini kila Sunday lazima ataje Betty Bayo, lazima ataje watoto wa Betty Bayo? Like guys, let me just ask you a simple question. Will Betty Bayo soul rest in peace surely? Itawai rest kweli? Atawai rest Betty Bayo? Hey.
Mambo yakafanyika duniani na
Mambo gani sasa? Aki huyu mwanaume anafaa move on. Mbona Tash yeye kwanza yeye ndio aliumia sana na ashindangi kukuja kwa mitandao kusema oh, sijui this, sijui that. Eish.
bado I'm here na sina depression
By the way, ni kama hiyo ni depression yenye uko na Kanyari. Juu kila saa kushinda unataja mkufi mkufi, aish. Si bana, si angemwacha tu, si amuache tu apumzike kwa amani bana.
na sina sukari na sisumbulia
Na sasa washirika ni nini wanapiga makofi? Hao washirika nikifika hapa naweza wanyorosha vibaya sana. Si wamwambia awache kuongelelea hiyo familia kindly. Hata watoto watawai heal kweli. Hata ndio maana hao watoto hawamtaki completely.
na mambo, nimefocus na chenye ninataka. Stay focus, Mungu anakupeleka mbali. Stay focus. Naweza kuwa bwana yako alikuacha, naweza
Lakini ni kama Kanyari anakuanga na depression ya Betty Bayo. Ama ni kama alikuwa anafikiria maybe Betty Bayo atawahi rudi kwake. Why is it that kila saa anashinda kusema mambo ya Betty Bayo? Aish.
kuwa bibi yako alikuacha, watoto wako walikuacha, watu
Hebu sikia. Sijui kama unashikanisha hiyo statement. Ati bibi yako alikuacha, sijui watoto wako walikuacha. By the way, Kanyari akiweza behave vizuri, hata maybe hao watoto wanaweza rudi. Lakini kama kila saa atashinda kutaja mama yao, atashinda kuwataja. Eh? Hao watoto hata hawawezi kaa kwa kwake. Ai.
wenyu walikuacha, wewe kaa hapo tu, kuwa focus. Kuna mahali Mungu anakufikisha, na waliokuacha watakurudia, waliokuacha watakutafuta,
Kwa hivyo ni kama huyu jamaa alikuwa na matumaini ya kwamba Betty Bayo maybe in future atarudi kwake. You tell me why hajawahi hoa. Like huyu mbona hajawahi hoa? Like hajawahi oa tangu aachane na Betty Bayo. Eish. Hiyo ni milaya for milaya ama. Jua hawezi kuniambia ati alikuwa amekaa hapo ndee. Ana feelings, ana nini. Unataka kuniambia huyu jamaa ananga feelings?
waliokuacha watakutafuta. Noa akaambiwa tengeneza safina, bibi akaniacha, bibi si aliniacha na akaenda akaolewa mahali kwingine na watoto wakatoroka. Mambo yakafanyika duniani na bado I'm here na sina depression
Lakini niwaulize, kwa nini wakati ambao aliachwa na bibi yake, mbona hakufuatilia bibi yake? Aende amubembeleze. No marriage is perfect. Marriage zote zinakuanga na conflict. Angefuata bibi yake, aende ambembeleze, amwambie amani is to her, my dear, please come on baby, I love you. I'm not going to repeat again what I did. Lakini yeye hakufuata bibi yake. Bibi yake alienda akakaa akaona huyu mtu ni kama hayuko serious, na akapatana na aliyempenda. Na wakati ambao alipatana na Betty na Tash, akaonyeshwa mapenzi, akaonyeshwa upendo, na Tash akapenda watoto ambao sio wake. Na hapo ndio Betty Bayo aliona kweli huyu mwanaume ako serious, kweli huyu mwanaume sio kama ile brukenge ingine. Na Kanyari akakaa mpaka akarudishiwa mahari. Ndio sasa Tash akapeleka mahari. Eish, bana. We.
na sina sukari.
Ebu niwasomee comments tuone vile watu wanasema. Aya, story ya watoi iliisha vipi? Watoi walichoose Tash kwa koti, usikii watoto walitoroka. Kanyari should be stopped. You people entertained him and gave him attention, claiming mnajua his pain. How and he is not done shaming the kids.
Betty akiwa hai ulisikia akimwongea, sasa hayuko anaweza ongea trash about her. Kumbe walitoroka. Haya. Hata wenye wako na depression hawajuangi kama wako nayo. True. Depression unajua. True. Same story kila siku. Watu hawachoki hadi. Imekuwa too much. Hata wako na nguvu ya kusikiza. Tupe story ingine. Hiyo ndio inaitwa depression sasa. 310 ilifika wapi ni kujoin? But pastor nipe 310 yangu ni buy unga. We, watu huku kwa comments pia wamekasirika. We, but hii si ndio depression. Tutashindia hii story pastor wetu. Unapenda kuongelelea hiyo story? Kwani kila Sunday ni same story? Please, na kuheshimu but please, unaumiza roho za hao watoto wako. Hakuna mwenye angetaka depression please. Who am I if once engaged on such? What's the clapping for? That's true. Stay focused. We? Mimi siongei but ni kama niko na depression. Huwa una preach saa ngapi? Nipe 310 yangu Kanyari. Mungu nisimamize kaa huyu nitoange ushuhuda. We, lakini Kanyari tunafaa tumuombee. Haki tunafaa tuombee Kanyari. You tell me why, hai, kila Sunday achoki achoki anaongea tu. Hmm? Bas, mahubiri ya leo ni stay focused. Enjoy your life Kanyari. No one has 200 years on earth. Dear Prophet Kanyari, I love you in Jesus name. Amen. Aki sijui hii church iko wapi. I'm really blessed with the word of God. You should move on, achana na Betty na kina Sky. Hiyo ujasiri ndio unataka. Sasa must you say all that honestly? I see again on this. Nataka roho kama ya Kanyari. I totally agree with you 100%. Maybe hii ndio depression. Haki huyu sasa ni hivo. Kila Sunday woi guy. Hii kanisa hapana. We hii church. Stay blessed. Kanyari mimi natafuta bwana. Location nikuje. Sasa eti leo anahubiri. It's sad ukweli. Imani ya Mungu. Hii kanisa iko wapi bila mushene aki waumini? Kanyari kindly leave kids and husband to Betty Bayo to mourn in peace. Pikipiki huwa zinapakiwa kwa madhabahu. Hii ndio depression. Wacha sasa, it's too much. Hiyo sasa ndio depression, ni venye hujui. This church is funny. Eti sasa wanapiga makofi. Huyu anakaa Kanyari, uko sure hii sio depression yenyewe? Watoto wangu mlango wa 3 mstari wa 9. Umesahau ukatuibia 310 na bado tuko. Una focused na mabibi za wenyewe shindwe. Si utuambie final verdict ya court juu you said ni Wednesday ya 2 weeks ago. Hii ndio inakuanga hotuba huku. Oh, hii ndio ilikuja, ilikuwa injili ya leo. Anafanana na comedian Exodus, then mbona ushinde ukikumbuka your ex? Na usisahau 310. Ai, kwa nini naona depression mahali? Mtu aniambie the use of bodabodas at the altar. Mbona anaongelelea bibi? Ingia comedy bwana. Sasa huyu kweli mahubiri gani hii? Wafuasi wa huku wana nguvu. Hii kanisa wanaendanga kusikia stori za bibi na watoto wa Betty alishakufa, move on. Depression is real, ni vile hujui. Injili ya Kanyari iende mbele. How do you know una depression although? Woi, hata leo ni bibi ati focused surely. Lakini uko na pressure. Hata wenye waliniacha staki wanitafute mimi. Kanyari, you are hurting those kids with this silly preaching of yours.
They lost a mom and you are here talking ill of her every week. Kanyari, he should resign immediately. Tulikuchangia ukanunua gari kubwa kama ya kubeba prezo. Sasa si unisaidie na mimi pia na boda moja umeweka show hapo mbele nifanye biashara. Preaching ni ya Sky, Betty Bayo, Betty Bayo, Tash, neno ya Mungu. Unapeana saa ngapi kwa waumini? So guys, what are your opinion? Juu for me, mimi kama ningekuwa Kanyari ningenyamaza na niachane na hao watoto at least wa heal, na mimi pia ni move on, at least nisahau na maneno ya my ex. So guys, sijui ma opinion yako ni gani? Tupatane kwa comments.